Jambo, tumai langu u mzima buheri kabisa wa afya. Kama ilivyo ada, kila mwisho wa wiki sisi hukusogezea matukio ya wiki yaliyojiri ndani ya jiji la Dodoma kwa muda wa wiki nzima, tukikwambia ni nani amefanya nini, kwa sababu gani na ni wapi. Mtazamaji, karibu katika matukio ya wiki kwa wiki kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 22 ya mwezi Februari 2025. Na kabla ya kuanza matukio haya, hapa ni muhtasari wake. TRC yatakiwa kuongeza miundombinu katika stesheni ya Samia Suluhu Hassan Dodoma. Wafanyabiashara wa soko la Sabasaba jijini Dodoma wafanya uchaguzi wa viongozi. Na kunako habari za michezo na burudani, Dodoma Jiji FC yawafanyia umafia wa jelajela yapanda nafasi 4. Mtazamaji, nitakaye kusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alitaka shirika la Reli Tanzania TRC kuongeza mashine za kuskani na kukata risiti za magari wakati wa kutoka, aidha kutenganisha mageti kwa ajili ya pikipiki na magari kwa lengo la kupunguza msongamano na kuongeza umahiri katika kazi. Aliyesema hayo katika ziara yake aliyoifanya katika stesheni ya Samia Suluhu Hassan Dodoma kwa ajili ya kuona jinsi huduma zinavyotolewa hususan wakati wa kushuka abiria.
Kila mtu anaona hapa hizi njia mbili za kutokea zinachelewesha. Yaani unaona kabisa akitoka kule wanatoka, lakini kuna foleni ndefu, lakini panapochelewesha foleni ni hapa pa kutokea. Wakitoka nje ya hapa tena wanaenda kwa haraka sana. Na hapa ni jukumu la wenzetu wa TRC. Niendelee kuomba kuelekeza sasa nyie ambao mko hapa mwasiliane na makao makuu. Hizi mashine mmesema mna mpango wa kuziongeza, lakini mpango hauwasaidii abiria. Kinachowasaidia abiria ni hizi mashine kuweko eneo hili la station. Kwa sasa kama ni mpango ubadilishwe uwe halisi na ufanyike kwa haraka, ili hizi mashine tano tunazotegemea kuziona hapa zitasaidia watu hao watoke haraka. Kwa sasa ziongezwe hizi mashine ili ziwe haraka, alafu tuone kabisa kila mtu atoke kwa haraka yake na waweze kutimiza wajibu wao.
Mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweli aliwataka wenyeviti wa mitaa kwenda kusimamia utekelezaji wa lishe shuleni, ikiwa ni pamoja na kuwashawishi wazazi kujua umuhimu wa kutoa lishe kwa watoto wao. Aliyasema hayo katika semina iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano Mtumba kwa lengo la kuwajengea uwezo wenyeviti wa mitaa katika masuala ya uongozi na utawala bora.
Watoto wa Dodoma tusipowekeza kwenye elimu tutaingia dhambi ya kuwafanya wao watazamaji wa uchumi kwenye makao makuu ya nchi. Sijui kama maneno haya yameeleweka vizuri. Tusiposimama kwenye nafasi zetu tukawajibika kwa ajili ya watoto wa Dodoma, Dodoma wa miaka 5 mpaka 10 ijayo, tusipowekeza kwenye elimu ya watoto wetu watakuwa watazamaji, watakuwa vibarua kwenye viwanda na kwenye makampuni, watakuwa hawajaajirika. Watakaojiajiri hawatajiajiri kwa tija kubwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Moja ya sababu kubwa ya utoro na mdondoko wa elimu ni changamoto ya lishe mashuleni. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameasisi ajenda ya lishe kwa watoto wetu. Tumpigie makofi mengi sana. Halmashauri inatenga shilingi 1000, sivyo? 1500 kwenye bajeti. Nafikiri shilingi 1000 kwa kila mtoto wa chini ya miaka 5 na miaka 5 kutekeleza afua mbalimbali za lishe. Sisi tuchukue jukumu, watoto wapate lishe mashuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyinyi moja sababu ya kuchaguliwa na wananchi ni kwa sababu wanaamini mna nguvu ya ushawishi. Pigia mstari hiyo mheshimiwa, manake una nguvu ya ushawishi. Nenda katumie ushawishi huo kuwashawishi wadau, wazazi na walezi waone umuhimu watoto wapate chakula wakiwa shuleni.
Wafanyabiashara wa soko la Sabasaba jijini Dodoma walipata nafasi ya kufanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali kwa ajili ya usimamizi wa soko hilo. Akizungumza na waandishi, afisa biashara jiji la Dodoma Veronica Tarimo aliwataka wafanyabiashara kufanya uchaguzi wa amani na utulivu kwa maendeleo ya soko hilo.
Kwa majina naitwa Veronica Tarimo, ni afisa biashara. Tuko katika zoezi la uchaguzi wa viongozi katika soko la Sabasaba ambalo linapatikana kata ya Viwandani, mtaa wa Tofiki. Hali ni shwari mpaka sasa, watu wako kwenye foleni wakiendelea kupiga kura. Tuwaombe wale ambao wako kwenye maeneo tofauti waendelee kusogea katika vituo vyetu sita vilivyoko hapa sokoni, ambavyo ni kituo cha ofisi ya soko, kituo cha kwa Mzee Kiwaya, kituo cha kurusha nguo kwa maana ya mnada wa soko la Sabasaba, na vituo viwili ambavyo vinapatikana katika stendi ya daladala ya soko eneo la mboga mboga. Tunawaomba wote muendelee kusogea kupiga kura. Mpaka sasa hali ni shwari na watu wanaendelea kupiga kura. Asante.
Kwa upande wao, wafanyabiashara walikuwa na haya ya kusema baada ya zoezi zima la kupiga kura.
Ramadhani Maulidi, jina la kujulikana ni Kabila, niko Sabasaba, ni mfanyabiashara na naendelea na mapambano ya kimaisha ya utafutaji. Isipokuwa leo nilikuja kwa ajili ya ujio wa upigaji wa kura na niishapiga, nishachagua chaguo langu la maoni yangu ninavyowaza, watu wote, kabineti nzima ya kuendesha soko la Sabasaba. Lakini nilipotembelea vituo ambavyo kituo kimenikuta, nimelikuta jina langu, hakuna matatizo niliyoyakuta ya tatizo lolote la usumbufu wala nini, usalama upo na kila kitu kipo, na nimefanya upigaji wa kura kwa amani na utulivu, na mpaka sasa niko hapa na nyinyi naongea na waandishi, muelewe kwamba amani inaendelea na utulivu upo wa kutosha. Maoni yangu, nahitaji kwamba viongozi tuliowapigia kura wasimame imara namna ya mabadiliko ya mfumo wa soko letu la Sabasaba.
Kwa majina yangu matatu naitwa Bwana Abduri Ndahani Festo, natokea kata Viwandani, ni mfanyabiashara wa soko la Sabasaba, na hapa nimekuja mapema kabisa kuja kupiga kura kwa ajili ya kumpata kiongozi ninayempenda na kiongozi atakayetuletea maendeleo yetu ya soko la Sabasaba. Hapa nimeshatoka kupiga kura yangu, jina langu nimelikuta na nimeshapiga kura. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa nimeshapiga kura zangu. Kwa kweli wana Sabasaba, kwa wale ambao wana majina wameandikwa kabisa kwa ajili ya kupiga kura, na washauri wajitokeze kwa wingi ili tuje kumpata kiongozi wetu wa soko la Sabasaba atakayekuja kutuongoza tena miaka 5 baada ya sasa hivi. Hicho na washauri wana Sabasaba wenzangu. Kwa kweli zoezi la upigaji kura naona linaendelea tu vizuri kwa sababu vituo vipo vingi. Hichi ndio kituo changu ambacho nilichojiandikishia. Naona taratibu zinaenda tu vizuri. Sijajua kwenye vituo vingine, lakini kwenye kituo chetu hapa taratibu za upigaji kura zinaendelea vizuri tu.
Kata ya Hombolo Bwawani inaendelea kutekeleza ajenda ya lishe shuleni, ambapo wanafunzi hupata nafasi ya kupata uji asubuhi na wengine chakula cha mchana kwa lengo la kuwezesha wanafunzi kuendelea kusoma kwa bidii. Akizungumza na waandishi, diwani wa kata hiyo Ased Ndajilo alisema chakula ndio mtaji wa akili, hivyo utoaji wa lishe kwenye kata anayoiongoza itakuwa endelevu na kuwasaidia watoto katika ukuaji wao. Naye mwanafunzi Jackson Donasian alikuwa na haya ya kusema.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mimi ni Queen Peter. Unaendelea kufuatilia matukio ya wiki kutoka Dodoma City TV, na yafuatayo sasa ni matukio ya wiki, michezo na burudani. Klabu ya soka ya Dodoma Jiji FC imeibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison FC, ikiwa ni mwendelezo wa duru ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo uliovumishwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Baada ya mchezo kutamatika, kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mecky Maxime alikuwa na haya ya kusema.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Mchezo wa mpira sio kama mchezo wa nani, kuna michezo mingine ambayo unakaa tu nyumbani unacheza karata wewe na ambao watu washavaa bukta wako wanaume 22, ujuage popote hata usiku ushinde mapema nini, mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini nafikiri tuliruhusu goli la mapema ambalo rahisi na ndio liliwapa nguvu. Lakini yote kwa yote tulivyorudi dressing room, mimi nikawaambia tu tulieni, hii mechi yetu na tutapata point 3.
Abdi Banda anaanza kama namba 3, lakini baadaye unamtoa unampeleka katikati mwalimu. Kipi ambacho kilisababisha mabadiliko ambayo uliyafanya wakati mchezo ukiwa unaendelea?
Sasa hayo ni mambo tu ya mpira, kuna mabadiliko ya mle. Sio Abdi Banda tu, angapa mabadiliko. Huyo Msata aliyofunga goli ni center back wetu, leo amecheza full back. Kwa hiyo saa nyingine unaangalia tu muda huu tunataka nini? Unaona? Kwa hiyo unaangalia nani anaweza kacheza position hii kwa muda huu na kwa wakati sahihi. Basi ndio tulichokifanya.
Na ugumu ulikuwa wapi leo?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kwanza nafikiri wachezaji wetu wengi kisaikolojia hawakuwa vizuri. Lakini mimi nataka kusema tu Mwenyezi Mungu, na unajua Mungu fundi. Kasema tu hao wapumbavu wanataka kupata ajali, acha leo niwaoshe, niwafute machozi niwape. Kwa hiyo hizi ni kwa kweli leo Mwenyezi Mungu katufuta machozi.
Kwa hiyo leo mmeoshwa.
Kwa hiyo tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tumesahau yote yale ya ajali, hata wale waliopona saizi kesho naanza kuwakimbiza. Naambia tayari mmeshapona. Mungu ametufuta machozi, tunashukuru kwa ushindi huu.
Tumeona kulikuwa na namba kubwa ya mashabiki leo. Kwenu ni deni gani ambalo linaenda kwa mashabiki wenu ambao wamekuja leo kwa kiasi kikubwa?
Dodoma Jiji unajua hapa ni makao makuu ya nchi.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wa mpira hapa, kuna wabunge, kuna mawaziri, rais yuko hapa, kila kitu unachokitaka kipo hapa. Sasa kwenye mpira kama hao watu wote wako hapa, kwa nini wasijae?
Lakini mechi nyingine tunaona mnasuasua.
Tunasuasua sisi au mashabiki?
Kwa mashabiki wanasuasua.
Maana hapo tena
Mashabiki wanasuasua kuja uwanjani
wanasuasua. Labda siku nyingine inaweza ikawa nani, lakini kuanzia sasa hivi Dodoma Jiji wewe mwenyewe leo umeona mwitikio mkubwa, sio mechi hii tu, hata mechi ijayo.
dhidi ya Fountain Gate.
Zida Fountain Gate.
Mpaka kufikia hapa tunaweka kalamu chini na kutamatisha matukio haya ya wiki yaliyoandaliwa kwa ajili yako mtazamaji wetu. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Queen Peter mwanzo hadi mwisho. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.